Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona bifu la Shamsa Ford pamoja na Aunty Ezekiel linazidi kukua,
Aunty Ezekiel yazidi kuongezewa matawi.
Linazidi yani matawi yale yanazidi kuongezeka kwa kasi, unajua zile.
Kabisa.
So sasa hivi bwana, kinachoendelea ni kwamba Juma Lokole, GIGYMONEY, Mashalavu, Amber Lulu wameungana wote, kila mmoja anajaribu kuongea kila ambacho anakiona yeye.
Okay.
So Amber Lulu bwana, yeye kaweza kuposti moja kati ya ujumbe kwenye Insta story yake na kusema kwamba Shamsa muache anti, njoo huku, kusa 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 inahusu, kwamba Amber Lulu anamwambia Shamsa kwamba amwache anti amvae yeye, alafu akione cha mtema kuni.
Ambaye yeye Kwa sababu wanaonekana anti ni mnyonge sana. Sasa kuna watu wataalamu hizo kazi, yani manake, yani kuna wanawake ambao wanaumia kumwona anti anatukanwa vile, halafu hachukui maamuzi yoyote.
Wataalamu wa mambo. Yep.
Sasa mpaka wanamuonea huruma, sasa kwa nini asiwe mimi? Kwani isingekuwa ni mimi? Sasa hapa Shamsa mwache anti njoo huku.
Amber Lulu huyo anaomba kesi
Amber Lulu ije kwake sasa. Kusa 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 na kuhusu.
Inahusu. Unaona na mbona kama Amber Lulu sidhani kama anaweza akaweza kuchambana, labda angekuwa GIGYMONEY hapa.
Huyo ni mtaalamu, unajua mtu mpaka akaomba bifu mwenyewe akalinunua manake. Yaani ile bifu la anti anataka yani anti asihusie kabisa. Mashabiki zake ambao wanampenda anti kina Amba wamelichukua sasa, yani manake wanajiweza kwa lolote, ngumi nini.
Yeah.
Unajua watoto wa mjini hawa yani hawa kutukanwa mpaka kwa jina, kwa jina na mdada na matusi ni kawaida sana.
So Juma Lokole bwana akachukua hii Insta story ya Amber Lulu na kuja kuiposti na kuandika kwamba kwa kununua shari sasa, alafu akaweka vimoji fulani vya kucheka kwamba kwa kununua shari Amber Lulu hajambo.
Kalinunua bifu la Aunty Ezekiel na Shamsa. Kwa Shamsa Aunty Ezekiel ajiweke pembeni, wabaki wao wawili Shamsa na Amber Lulu.
Amber Lulu. So naona hapa hivi Amber Lulu akaja akasema kwamba wanatuchezea tu hawa na sisi tunacheza nao walimu, kwamba na sisi tunacheza nao walimu wanatufanya sisi watoto Bongo Movie bana. Anasema kwamba wanatuchezea tu hawa na sisi tunacheza nao walimu, kwamba huyu mwingine unajua sasa hivi Aunty Ezekiel ni mwalimu wa Aunty Ezekiel ni mwalimu mkuu, alafu huyu mwingine anamuita mwalimu wa adhamu,
Okay. Mwalimu mkuu. Mwalimu. Okay. Mwalimu mdogo, mwalimu msaidizi.
au mwalimu msaidizi. Unaona? So ukiangalia hapa hivi ni kwamba moja kwa moja unagundua kumbe kuna watu ambao wanaumia sana kuona ili beef linaendelea. Alafu design kama mmoja anakuwa mnyonge, mwingine anakuwa mbabe. Unajua zile, ndio maana watu wanaamua kununua makesi.
Anaonekana ameshinda.
So baada ya kuandika hivyo bwana, naona hapa watu ni wengi ambao wamekuja kucomment. Naona hapa Mashalava akaja akasema kwamba nyoo, wakati hata wewe Amber Lulu unamtaka Kusa. Hebu acha kujipendekeza kwa Aunty Ezekiel bwana Lulu. Nacheka kwa sauti.
Na kwamba kumbe na yeye anamtaka nanili Kusa. Kwa unajua ni marafiki hao wote hawa. Huyu Mashalavu na Mashalavu, Gigi na Amba ni marafiki, ni washikaji. Kwa hiyo ndio wanajua siri kwamba anamtaka. Unajua siku moja nilipita kwenye ukurasa wa Instagram wa huyu hapa Amber Lulu akasema kwamba leo najisikia sikia kuvunja mahusiano ya watu, yani natatuma message kwa maex wangu, lazima kuna mmoja wapo atakamatwa na wataachana. Yaani akafanya najisikia tu kuachanisha watu. Kwa maana yake huenda kweli atakuwa anamtaka Kusa. Anamtaka Kusa.
Sasa GIGYMONEY akaja kumwambia kwamba Mashalavu, nimeshakukataza kuwa unasema ukweli mtupu.
Unaona sasa
Kwa kumbe manake kama GIGYMONEY amehakikisha kwamba Amber Lulu na GIGYMONEY si unajua ni marafiki.
ni marafiki ya kwa maana yake ni ukweli atakuwa anamhitaji, usijue bana huyo Amber Lulu aga anafunguka yeye. Sio kama kusema kwamba mimi namtaka Diamond, mimi natamani Diamond nini? Diamond mimi hata nizae naye Diamond, kwa hiyo anampenda. Huenda kweli hata kwa sababu ni washikaji zake. Mbona anapiga nao stories zake, jamani kakusa kazuri mimi nikikapata mimi aisee mimi Kusa simwachi.
Mambo ni moto.
Sana.
Huyu mwingine anasema kwamba Amber Lulu we, kaa kwa kutulia bwana, huu ugomvi wa mwalimu mkuu na mwalimu wa nidhamu haukuhusu.
Usiingilie kabisa. Kaa pembeni.
Ugomvi wa mwalimu mkuu
Na Mwalimu wa nidhamu, weka pembeni, acha maisha mengine yaendelee.
Haukuhusu. Kurasa kwamba huyu tena hajambo na mdomo wake mrefu kama nini, anasema kwamba mdomo mrefu kama daraja la Kigamboni.
Lazima ingilie bifu.
Kurasa kwamba huyu huwa anapenda kuona mtu akionewa, ana roho ya pekee sana. Anasema kwamba huyu huwa apendi kuona mtu anaonewa, ana roho ya kipekee sana.
Kuona mtu anaonewa na sana. Kwa hiyo anayeonewa akionekana mnyonge kama ilivyo anti hatajibu kwa ukali, ajibu kwa nini? Kwa anamuonea huruma sana. Okay.
Kunasema kwamba huyu naye atulie. Akamfyonza. Kunasema kwamba hanangwa.
Nangwa wewe.
Hanangwa na ananga huyo. Sijui ana maana gani. Kunasema kwamba huyu naye kwa kutembelea kiki za watu. Ajambo.
Okay.
Tanzania bwana, bila kiki, bila kuingilia tu ugomvi ugomvi kama utu.
Bila kiki mambo yaendi, yani vitu kama vile manake mambo yako yaendi kabisa. Okay.
Kurasa kwamba hata mimi ningekuwa nafahamika ningenunua. Kazingua sana cha usiku.
Ndio nani sasa ambaye cha usiku nani?
Cha usiku manake ni ya Shamsa. So hapa kazingua sana cha usiku, hata mimi ningekuwa nafahamika ningelinunua.
Shamsa. Kwani cha usiku jina lake ndio cha usiku au cha usiku? Unajua mtu akitoa cha usiku maana yake ni mweusi. Sasa anti ni mweusi na yeye pia ni mweusi, yule pia ni mweusi. Sasa hatujaelewa kusema kwamba cha usiku
Shamsa Bajakunde.
maji ya kunde na anti.
Anti mweusi.
Okay. Tuendelee.
Kurasa kwamba anatafuta kiki huyo.
Amber Lulu
Kurasa kwamba mtafuta kiki huyo. Kurasa kwamba kama umealikwa vile. Kurasa kwamba ndo tabia za Wanyakyusa kawaida yao bwana.
kuingilia mabifu. Hivi naye kumbe na mlogo wanaiwaambia? Okay, kwa hiyo na Gigi ni damu damu, yani wametoka sehemu moja, mtaa mmoja, wanakula burudani wote. Okay, sawa sawa.
Kurasa kwamba kamisi kutake advantage Insta.
Kitambo sana.
Anamisi kutake advantage Insta. Apate mafollowers manini.
Apate chochote.
Kurasa kwamba ili bifu ataliweza kweli.
Analiweza.
Kurasa kwamba huyu naye kwa kweli kwa kununua mabifu ajambo. Kurasa kwamba anasema Amba hajawahi kuacha ugomvi upite bila kutajwa.
Lazima na yeye aingilie kati.
Lazima naye atajwe.
Mbona mengine aga tumuoni kabisa kwenye mabifu kama mabifu makubwa yanatokeaga hapa kina Wema na Kajala, hajawahi kuingilia katikati kwenye mabifu yale, anaamua kupotezea labda
So unajua kuna level na levels.
na levels. Kwa hiyo zile levels zingine anaona hawa si wawezi, acha wapambane wenyewe kama wao. Okay.
Kuna sasa kwamba Amber Lulu auwe. Kuna sasa kwamba huu ni mchezo tu wameupanga Anti pamoja na Shamsa.
Wasituzingue.
Wasituzingue.
Okay.
Kumbe kuna watu wengine wanaamini ni mchezo tu, eti kiki za hapa na pale na nini.
Kiki za hapa na pale wanabustiana kwenye kazi zao.
Kuna sasa kwamba ila Amba anapendaga kununua ugomvi ambao haumuhusu. Kuna sasa kwamba na yeye anatafuta kiki jamani. Kuna sasa kwamba hata ningekuwa mimi huwa sipendi mtu kuonewa. Mimi anasema kwamba mimi nanunua tu ugomvi, kwani nini bana? Kozi najitrust sana.
Anajiamini, hamna mtu wa kumzizua. Okay.
Anasema kwamba na hawaga hapendi kuona mtu anaonewa.
Mtu anaonewa
Kwa hiyo manake yeye ni mtaalamu sana kununua mambo ya ugomvi.
kwa kununua ugomvi na yeye.
Kuna sasa kwamba anasema kwamba navyoipenda shari. Huyu mwanamke sasa yeye ndo kiboko yao.
Nani Amber Lulu?
Kuna sasa kwamba afanyaje tena na ndo maisha yake bwana. Kuna sasa kwamba sasa Amber Lulu unamuita Shamsa, sumuite Gigi, mwende sawa.
Kwamba yeye amemwambia Shamsa amwache anti ili wapambane wenyewe nanili Amber Lulu pamoja na Shamsa, amwache anti maana yeye inaonekana ni mnyonge mnyonge sana.
Du, bwana, weka comment yako hapo chini, sitapitana na tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.